الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله
وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تحمل نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا
حملته على الذين من قبلنا.
ربنا
حملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
القوم الظالمين.
آمين. آمين. آمين.
الله يا الله والله يا مجيب. نصر من الله والفتح. Nani atatukumbusha ile tulisoma last week? Nani atatukumbusha ile tulisoma last week? Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Last week tulisoma kuhusu hauwezi lenga shabaha ambayo hauna na hauwezi lenga shabaha ambayo hauioni.
Ni kweli amesema vile tulisema, hawezi kulenga shabaha, hawezi kulenga shabaha,
Ambayo hauioni.
Hawezi kulenga shabaha ambayo hauioni, na hawezi kuona shabaha, na hawezi kulenga shabaha, eh? Hauwezi kulenga shabaha ambayo hauioni, na hauwezi kuona shabaha ambayo hauna. Sema ingine yes, because you cannot hit a target that you cannot see, and you cannot see a target that you Na ndio maana ni muhimu sana katika maisha kuwa na lengo, kuwa na lengo. Bila ya lengo maisha yanakuwa ya urengo. Umenifahamu? Bila ya lengo maisha yanakuwa ya urengo. Kama haujui kwa nini unaishi, kama haujui kwa nini unaishi hapa duniani, kuishi inakuwa taklifu. Lakini ukijua kwa nini unaishi, kuishi inakuwa starehe, kwa sababu unajua ni kipi unastahili kufanya katika maisha yako. Hauwezi kufuata barabara ambayo huijui, na hauwezi kufika maskani kwako kama hukujui. When you know the direction you're going, you will reach the section you are intending. Kwa hivyo kila siku katika maisha ni muhimu kujua purpose ya kuishi kwako. Can you explain further? Zungumza zaidi. Hiyo umenoa hapo, si ndio? Hapo umenoa. Self improvement. Every day you must grow. And you can't grow if you don't know. And if you don't know, you go low. And if you're low, you have nothing to show. And when the wind blows, you will never grow because you don't know. Takbir. Takbir. Haya, mwingine ambaye anataka kutuambia last week tulisoma nini? Yes, come.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ali Hussein. Alhamisi iliyopita tulijifundisha be strong,
Be strong. What does that mean?
kuwa na nguvu.
Aha. Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko Muislamu dhaifu. Kwa hivyo kama Muislamu unatakikana ufanye bidii uwe na nguvu. Sasa nguvu za aina gani hizo? Kwa Tyson. Nguvu za aina gani? Nguvu za elimu, kusoma ili akili yako iwe nzuri. Aha. Hiyo ndio moja. Nguvu ingine? Nguvu ingine kiasi? Ule vizuri, kwa sababu kuna siku labda utatakikana uende jihad. Na huwezi kwenda jihad kama wewe ni mtu dhaifu dhaifu, si ndio? Lazima uwe mtu strong. Strong nyingine ni gani hiyo? Ya kusimamisha ibada. Na strong nyingine ya moyo, kuwa na Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, yaani kuhakikisha moyo wako umempa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Nani mwingine atajaribu? Nani mwingine atajaribu? Last week tulisoma nini? Hijabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamisi iliyopita tulijifundisha maneno.
Malengo. Sasa malengo ni nini?
Maneno.
Ni nini malengo? Malengo ni nini? Tulijifundisha kuhusu malengo. The purpose of living is living a purposeful life. Maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana. Aendelea, jisema bado. Tulijifundisha kuhusu malengo.
Malengo ni nini? Malengo ni nini? Njoo. Enda ufikirie zaidi. Malengo ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malengo ni unafanya kitu kujua ni kitu gani unachofanya, hufanyi kwa sababu ni kufanya.
Ni kujua kule utokapo na kule uendapo. Malengo ni kujua ni kitu gani unataka kutekeleza katika maisha yako, ni mambo gani unastahili kuyatimiza katika maisha yako. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hilo ni lengo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi sote, kwamba sisi tumekuja hapa duniani kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukienda shuleni, je, lengo letu ni nini? Kusoma tu hivyo? Kusoma tu hivyo? Kusoma kupata tu elimu hivyo? Kusoma vipi? Ili ndio tunaenda madrasa tunasoma, lakini tunasoma nini sasa? Tunasoma kwa sababu gani? Elimu. Ili tunasoma alias kujua lengo lake, tunasoma kwa mtu bora baadaye, tunasoma
Kupata elimu.
kitu ambacho Iblis hapendi ni elimu. Hiyo ndio sababu ilimfanya akatae kumsujudia Adam alayhi salam, kwa sababu Adam alayhi salam aliweza kuonyesha kwamba elimu ni muhimu, kwa hivyo yeye akachukia, na kwa hivyo anachukia kila mtoto ambaye ana bidii ya kusoma. Kwa hivyo tukienda kusoma tunafanya nini? Ahmed,
Kumridhisha Allah, kumridhisha Allah.
kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unasemaje Sheikh? Nini kusoma? Tunaenda tukienda shule tunafanya nini? Ndio kusoma, lakini tunasoma kwa nini? Ukirauka asubuhi alafu ukienda madrasa ama ukienda skuli, huwa unaenda kwa sababu gani? Lengo lako nini?
Soma vitabu.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kwa hivyo unakwenda kusoma ili ujue, kwa sababu kujua kunakufanya uwe mwanadamu bora kuliko kutojua. Mwanadamu ana maadui wangapi? Maadui mangapi mwanadamu? Mwanadamu ana maadui wangapi? Mwanadamu ana maadui gani? Hebu sema adui moja, adui yako moja lazima upigane naye. Moja, Iblisi. Pili, ukafiri. Tatu, uvivu. Nne,
Ukosefu wa adabu.
adui ignorance, kutokuwa na jahil, kukuwa mtu jahil. Unapigana ili usikuwe jahil, unapigana ili uwe mtu ambaye unajua. Tueleze zaidi kwa sababu hujafikia kupewa 50 bado. Tulisoma nini last week? Ukumbuki kingine? Mshindo jamaa. Sheikh njoo. Chao.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hiyo ni nini? Be responsible. Nini maana yake? Be responsible.
Ni kuchukua jukumu kwa mikono yako na kufanya kutumia nguvu zako mwenyewe.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubadilishia maisha yako mpaka ubadilishe wewe mwenyewe, bila ya wewe kufanya bidii hawezi kubadilisha maisha yako, hata yughayyiru ma bi anfusihim. Ndio maana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubadilishia, lakini usipofanya bidii kuchukua jukumu. Kwa mfano sisi tuna majukumu gani? Tuna majukumu gani? Nani atatueleza majukumu matano ya mtoto wa Kiislamu? Abdulsalam. Majukumu matano.
Swali.
Majukumu yetu matano.
Kuswali.
Arkanul Islam khamsa. Sasa nataka kutuambia arkanul Islam. Hebu sema Kiarabu.
Swali.
Sema Kiarabu. Kama arkanul Islam. Aha. Aya,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina naitwa Mahmud Yusuf. Arkan Islam khamsatun. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Shahadatu.
Iqamatu salah, ita'u zakah, wa saumu Ramadan, wa tuhijjul bait man istata'a ilayhi sabila.
Nani atatafsiri sasa? Arkanul Islam khamsa. Shahadatu an la ilaha illa Allah.
Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad na Mtume Muhammad
Ni Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam.
ni mjumbe wake. Iqamatu salah, kusimamisha sala, itau zaka,
Wa iqamu salah, na kusimamisha sala
itau zaka, na kutoa zaka,
kwa wale wanaoweza.
wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani,
Mebaki miezi mbili peke yake. Wangapi wanafunga hapa? Wangapi wanafunga? Saumu Ramadhan.
wa hijjul bait man istata'a ilayhi sabila, na kwenda Maka kuhiji mwenye uwezo.
Na kuenda Maka kuhiji. Uwezo. Takbir. Mashaallah. Barakallah. Barakallah. Ilyas, nataka Abdisalam, nataka kuendeleza kitu kingine. Mahari, wewe unakumbuka nini? Nakumbuka nini? Sasa tuingie mada ya leo. Mada ya leo Abdullah ni gani? Yes, you can.
Yes, you can do it.
Kad aflaha almu'minin alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aliyeamini amefaulu, na aliyefaulu ni yule ambaye ana concentrate. Kwa hivyo ukitaka kufanya jambo lolote lazima uko concentrate, lazima u concentrate. Khashi'un, kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kusudi swala yako iwe itakubaliwa. Sawa sawa. So can we say it? Yes, I can. Now hujasema. Yes, I can. Can you pray? Wewe unasema yes, I can. Can you pray? Can you read Quran? Can you respect your parents? Can you obey your teachers? Can you grow and become big? Can you go to Jannah? Can you be a good boy? What else do you want to do? Yes, I can. So can we spell the statement yes, I can? Y E S I C A N. Katika maisha lazima ujibidishe. Majitahada wajada, yule ambaye anajitahidi kila siku ana faulu. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kujitahidi. Everybody is a mujahid, ndio unajitahidi, unajitahidi kusudi upate kufanikiwa. Majitahada wajada. Nothing comes easy, nothing. You must work for everything that you want. What is good doesn't come easy. Kile kilicho kizuri hakiji kwa urahisi, lazima ukifanyie kazi. Kwa ukisema yes I can ni kufanya uamuzi. Hebu rudia vile mimi nitasema. Sema leo nimeamua kwa sababu nimejua mimi ni mtoto wa Murua, litakalo litakuwa, maisha itakuwa poa, kwa sababu sasa ninajijua. Understanding yourself also helps you to understand Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. Ndio, ninaweza. Kwa hivyo hakuna kitu kigumu katika maisha Daudi. Hamna. Hamna kitu ambacho hakiwezekani katika maisha. Kila kitu kinawezekana. Ni wewe ufanye nini? Uamue. Kama unataka kuwa daktari, unaweza kuwa daktari, lakini mpaka uamue. Kama unataka kuwa engineer, utakuwa engineer, lakini mpaka uamue. Kama unataka kuwa alim, utakuwa alim, lakini mpaka uamue. Kama unataka kuwa milionea, unaweza kuwa milionea, lakini mpaka uamue. Kama unataka mazuri katika maisha, utapata mazuri, lakini mpaka uamue. Wengine wakilala, wewe unafanya bidii kubadilisha maisha yako. Kuna mtu anaweza kuniambia anafanya bidii gani kubadilisha maisha yake ili yakuwe mazuri? Niambie vitu vitano ambavyo unafanya ili kubadilisha maisha yako yakuwe mazuri. Yakuja. Salama alikuwa muhimu. Acha vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza lazima nimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Nataka kile ambacho wewe mwenyewe unafanya kubadilisha maisha yako.
Heshima.
Kuja. Kile ambacho wewe mwenyewe unafanya ili ubadilishe maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Jelani Abubakar.
Jailan Abubakar,
Mambo matano ninayofanya kufaulu katika maisha yangu: kuswali.
nataka uniambie mimi nafanya kitu fulani fulani fulani. Abdulsalam. Basi kuja Abdulsalam anasimama. Sema kile mambo matano saizi unayafanya ili kubadilisha maisha yako. Wacha Abdulsalam.
Usiku naswali tahajjud.
Mashaallah, takbir. Abdulsalam anaamka kila usiku kuswali tahajjud. Tahajjud, tahajjud.
Nasoma kwa bidii usiku.
Abdulsalam anatwalii, anasoma kwa bidii ili abadilishe maisha yake. Ya tatu,
Naenda madrasa kusoma.
Abdulsalam anakwenda madrasa kila siku ili kubadilisha maisha yake. Nne,
Na pia dhikri baada ya swala.
leo Abdulsalam yeye Adhkuruni fadhkuruni. Kwa hivyo Abdusalam anakumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Ya tano,
Astajib lakum.
Na naamini
unajiamini. Amini.
nitafaulu.
Kama arkanu iman, kama arkanu iman. Takbir.
Akbar.
Abdusalam anasema yeye anajiamini kwamba atakuwa mtoto mzuri na maisha yatakuwa mazuri. Haya, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama arkanu iman?
Iman
Ehe.
Arkanul iman sita.
Arkanu iman sitatu. Aha. Ziseme sasa. Arkanu iman sitatu. Believing is achieved. Arkanu iman sitatu. Believing is achieved. When your belief is strong, nothing conquers you. When your belief is strong, nothing defeats you. Aha. Nani anajijua? Arkanul iman. Fadl takbir. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ahmed Abdullah.
Mashaallah.
Arkanul Islam, arkanul iman sitatu. Al-awwal, ya kwanza, an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa sharrihi min wa bil qadri wa sharrihi
Wa bil qadri khairi wa bil qadri khairi sharri min Allah ta'ala.
khairi sharrihi min Allah ta'ala.
Nani atasema Kiswahili? Abdussalam. Iman. Yes, I can, because I have Iman. Yes, I can, because I have Iman. Yes, I can, because I have Iman.
Kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake na vitabu vyake na mitume yake na kadari yake na shari yake.
Kwamba kheri na shari zote zatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, I can. Say yes, I can. Yes, I can. Sasa hii yes I can, lakini kwanza lazima you empower yourself. No education, no success. No education, no success. No education, no success. Bila elimu hawezi kufaulu. Kwa hivyo yes you can, ndio, lakini lazima kwanza ujielimishe, ufanye bidii uelimike, ufanye bidii uelimike. Yes you can, yes you can, lakini kwanza lazima usacrifice, you give up to go up. Lazima uache usingizi wako, ushike vitabu usome, uache kuangalia TV sana, uangalie masomo yako vizuri, uache kupoteza wakati kule nje, unakwenda madrasa na shule punctually kila siku. Yes you can, lakini you must sacrifice. Hebu sema vile mimi nitasema, let go so that you can grow. Wengine hawasemi bwana. Let go so that you can grow. Let go so that you can grow.
Go so that you can grow. Let go so that you can grow. Na ni kitu gani unafaa uache usifanye kabisa kama unataka kufaulu katika maisha? Aha. Kitu gani uache kabisa? Kupoteza time. Kitu gani unafaa uache kabisa kama unataka kukua, kuendelea? Acha uraibu. Abdulsalam, sikuelezi. Eh? Ha? Usifanye nini? Kitu gani unastahili uache ili upate kuendelea? Hiyo ni uraibu mbaya sana. Ha? Acha. Yes. Usiibe. Usiibe. Acha kuwa na marafiki wabaya. Elias. Ha? Ile ya kuacha, uache. Acha kunyonya wenzako, kuponi, kukoni wenzako. Kwa mfano, hebu sema hiyo kukoni nini hiyo? Hebu shika hiyo.
Kuwadhulumu wenzako.
Dhulma ni mbaya. Dhulma ni mbaya.
Acha kuiba viatu vya watu.
Takbir. Kuna wengine wanaiba viatu vya watu, si ndio? Aha. Naam. Acha kuiba viatu kwa watu. Tunataka ile kuacha, ile kuacha, kuacha. Acha kumdhulumu mdogo wako. Wengine wanachukua pilau ya wadogo wadogo wale. Acha kupiga piga wenzako ovyo. Usikuwe na dharau na watu wengine. Acha kuwa na kiburi, kiburi mbaya. Acha kuchukia watu wengine, mdogo wako. Usidhulumu yatima kabisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Usidhulumu yatima. Abdulsalam. Acha kuacha swala. Ilyas, vizuri. Acha kuwa mjinga wewe, acha kuwa mjinga wewe. Acha kuwa mjinga. Wacha kutukana wazazi wako. Birrul walidain. Acha uongo. Nini tena? Acha kudharau wazazi wako. Salam. Acha kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha ukorofi. Hiyo ni nini sasa hiyo ukorofi? Acha ukorofi. Njoo njoo pia. Njoo hapa. Nataka kujua zaidi kuhusu ukorofi. Ukorofi ni nini? Mashaallah. Ukorofi. Nini ukorofi? Ngoja bana. Acha ukorofi. Ngoja ngoja ngoja, anasema anafikiria bwana, si ndio? Amenoa huyu. Nani anataka kusema? Nani hajazungumza kabisa? Wewe. Umezungumza?
Ukorofi ni kitu ambaye kwamba wasimamisha mtu barabarani, wamshtue, yani wamninio, wamkaba, mwambia toa pesa, toa pesa.
Hiyo ni ukorofi.
Huo ni ukorofi na ujambazi pia.
Haya basi tutolee anashid moja basi kabla hujakaa. Anashid kasida moja nzuri. Bismillah. Ya Kiarabu. Najua. Yoyote ile unapenda.
Mzuri sana nabia,
Huyo amenoa huyo. Ankula mende huyo. Hebu anza vizuri. Mzuri sana nabia, wallahi
mzuri sana nabia, wallahi Sifa zake kutamka, sote tumeburudika.
Allah, Allah,
Sifa zake kutamka, sana tumefurahika, kifua kimekunjuka, sana tumefurahika, kifua kimekunjuka.
Allah. Furahika, mekunjuka, furahika, mekunjuka. Mzuri sana nabia, mzuri sana nabia, wallahi metauliwa, nuru ilituenea hapo alipo. Takbir. Sallu ala nabi.
Allahumma salli alayhi.
Say yes we can. Yes we can. Now W, yes we can, but you must work. You must work. It doesn't work until you work. Moja ya katika barabara ya kufaulu is hard work. Kusema hard work works. Hard work works. Hard work works. The work you are doing today is going to make you happy tomorrow. Ile juhudi unafanya leo itakupatia maisha baridi kesho, lakini ukiwa unacheza leo, kesho utateleza na hautaweza kufika mahali popote ambapo unataka kufika, si ndio? Yes, you can, lakini you must work. You must work. Amal wal iman, iman wal amal, kwamba wewe unaamini alafu unafanya kazi ili kusudi kudhihirisha imani yako, kwamba imani yako ndio nzuri sana. Sema yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will. Now say it 10 times, say it 10 times. 1, 2, 3, start. Yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must, yes I can, yes I will, yes I must. Must, yes, must, must. Okay, W is for what? Work, work, work. Hawezi kulala alafu ukaingia peponi. Lazima uifanyie kazi pepo. Hawezi kulala alafu ukapita mtihani shuleni. Lazima ufanye bidii. Hawezi kulala alafu ukawa maisha mazuri duniani. Lazima ufanye bidii. You must work. You must work. Yes, I can, but you must work. Yes, I can, but you must work. Oh, yes, I can. I. Yes, you can, but you must learn to inspire yourself. Hebu rudia vile mimi nitasema. Sema I am able, capable, unbreakable. Everything is possible, because the word impossible can also read I am possible. Sasa nataka kila mmoja asimame aseme yeye ni nani, sio jina, aseme yeye ni nani. Unasimama unasema mimi engineer, mimi daktari, mimi pilot, mimi wakili, mimi Ruto, mimi president. Kila mmoja atasema, si ndio?
Tunaanza wapi zaidi? Kaa chini eh. Haya, tunaanza. Simama, simama. Sema mimi. Focus sasa.
Mwanajeshi.
Ah, aha.
Mimi ni mtoto.
Ah. Mbona hujalia? Mbona hujalia? Mbona hujalia? Kama wewe ni mtoto. Aha.
Mimi ni profesa.
Takbir.
Mimi ni ustadi.
Takbir.
Mimi ni daktari.
Mashaallah, takbir. Patie mwenzako.
I am a pilot.
I am a pilot. Mimi pilot.
Mimi ustadhi.
Allahu Akbar. Mwache wewe. Wewe ushasema wewe ni mtoto.
Engineer.
Ah, muhandis. Aha.
Mimi ni imamu.
Allahu Akbar. Wewe sema wewe mtoto wewe.
Mimi ni polisi.
Wewe ni polisi. Patie huyu. Huyu patie huyu.
Nitakuwa mwanajeshi.
Mimi mwanajeshi msema. Muhammad. Aha. Wewe nani?
Unataka kulia.
Wewe. Wewe. Sema mimi daktari, sema mimi daktari. Sema.
Ni daktari.
Allah. Takbir.
Mimi ni profesa.
Ah, mashaallah. Hapo hapo tunasimama.
Profesa.
Wewe.
Mimi ni wali wa kesho.
Wewe wali.
I am a doctor.
I am a civil engineer.
Haya, patie huyu.
Spa. I am a spa.
Manispaa ni nani? Haya, sema wewe nani?
Angalia huku.
I am a spa.
Wewe manispaa. Polisi wa manispaa.
Kanjo huyo. Kanjo.
Mimi mwanajeshi.
Mimi ni mwalimu.
Patie huyu.
Mimi ni dokta.
Patie huyu.
Mimi ustadhi.
Patie huyu.
Mimi ni mpishi.
Patie mkono wa kulia, Sheikh, sema mkono wa kulia.
I am the president.
You are the president.
Mimi ni dokta.
Wewe ni doctor. Patie Hussein. Patie Hussein, Hussein.
Mimi mwanajeshi.
Allahu Akbar. Patie huyu. Huyu hajasema huyu.
Mwanajeshi.
Wewe mwanajeshi. Huku.
Mwanajeshi.
Ah, huyu hajasema huyu.
Mwanajeshi.
Ni mwanajeshi. Kila mtu anataka kuwa jeshi. Umesema? Kila mtu amesema.
Mimi ni Ruto.
Okay, say yes I can. Yes I can. Yes I can. Yes I can. Haya, nani wewe? Wewe nani?
Ustadi.
Mimi ustadh. Wewe umesema? Wewe manispaa wewe. Sema.
Huyu ni tablet. Haya. Wewe nani? Wewe nani? Ajui yeye. Takbir. Nani mwingine hajasema? Haya, tuendelee. Tumesema yes I can. Yes I can. Yes I can. Yes I can. So C, yes you can, lakini lazima uwe na commitment. Lazima kujitolea. Yes I can. Lazima kujitolea. Yes I can. A, you must be ambitious, huh? You must be ambitious. Lazima uwe na matarajio makubwa sana katika maisha. Yes I can. N, never give up. Never give up. La tahnat min rahmatillah. La tahnat min rahmatillah. Haijalishi pale uko leo, kesho unaweza kuwa mtu yoyote unayetaka kuwa bora kabisa. Haijalishi wewe uko wapi leo, kesho unaweza kufika pale popote unataka kufika. Haijalishi umezaliwa wapi, unaweza kutimiza malengo yako vile unataka. Okay? Nani atanikumbusha sasa? Yes I can. Yes I will. Yes I must. Yes I can. Yes I will. Yes I must. Yes I can. Yes I will. Yes I must. Tunafunga mazungumzo yetu ya leo kwa kusema juhudi, juhudi, jihad, juhudi ya kuwa mtu bora katika maisha. Muhammad, juhudi ya kuwa mtu bora katika maisha ni kubwa sana. Juhudi ya kuwa mtu bora katika maisha ni kubwa sana, lakini utamu, Sheikh, wacha ushenzi hapa. Ushenzi sio kitu kizuri, sawa? Sio hivyo, sawa sawa, lakini matunda yake ni tamu sana. Kwa hivyo ukiwa mtoto lazima ufanye juhudi kubwa sana ili ukiwa mtu mzima uwe mtu wa kupenda na kufaulu maendeleo ya maisha yako. Hakuna mtu atakuja kukubadilishia maisha yako, ni wewe mwenyewe ndiye utakayeishi na kubadilisha maisha yako. Daud, come close. Make your dua now.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi yassir wala tuassir. Ya ghaibul ghaib, ya fatah alqulub, ya badi al-ajaib, bi khairi alimna bi qudratik wa bi karamik wa bi rahmatik. Rabbi zidna. Allahumma arzuqna fahman thaqiban wa hifdhan wasi'an wa rizqan tayyiban. Allahumma rabbi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taqulana ya ilaha alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kaa hapo, kaa utapewa, kila mtu atapewa. Kaa hapo hapo, ukinyosha mkono upewi.
Mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Kama umepata mbili rudisha moja. Imeisha hiyo. Umepata? Kama umepata mbili rudisha moja. Kwa mtoto mzuri. Wote wamepata mbili. Nani mwingine alikuwa? Kama umepata mbili rudisha. Wewe rudisha moja. Ngapi? Huyo. Umepata mbili. Chukue pilipili.
Hamza is not man. That Hamza Mushrik kabisa.
Hujapata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan.